Tell our senior police officers, we know 98% of you are opposed to goonism. 98% are complaining that Kipchumba Murkomen is too much, that you can no longer tell the difference between police and goons. Goons are using police vehicles to attack Kenyans. I want to put police officers on notice. We are now keeping a record for all acts of excessive police action. Wale commanders wanakubalia goons waumize Wakenya. We are keeping a record of your name, your service number, and what happened. Next year, in October, you'll face the law. Jana, huyu gavana wa Kakamega Barasa amepanga goons pale Matungu Harambee, wameangaisha wananchi for more than 1 hour. Alafu wamama wamepiga hiyo goons, na wamama ya huko ni kali sana huko Kakamega. Mimi sijaona wamama ya aina hiyo. Wamama ya huko ndio walinyorosha hiyo watu, na polisi wamekaa kando. The police commander in charge of hapo Mumias hapo, we are putting you on notice. Next year you shall answer why ulikubalia goons kuangaisha wananchi na wewe umepewa mamlaka to protect life and property. So let police officers know Kipchumba Murkomen will be nowhere to protect you. William Ruto will either be in jail or in Sugoi. They will not be there to protect you. And we want to ask Kenyans across the country to keep a record of all these acts of police officers ambaye wanafanya ya kuhangaisha raia wakitumiwa na Kipchumba Murkomen. Na mimi nataka nikuambie William Ruto, na nimekuambia na umekuwa kichwa ngumu usikii. Nataka nikuambie huyu Murkomen umeweka wizara ya Interior atachoma nchi hii, because Wakenya watafika pahali wakatae. Vile wamama niliona jana, as we go towards the elections, Kenyans will say no to goonism, and people will take law into their own hands, and there will be anarchy in this country. And I have told you repeatedly, William Ruto, that is a young man who is excited by power. Ni kijana ambaye amepotea. He has too much money and too much power. Na atachoma nchi hii. Na huyu kijana anaitwa Murkomen is preparing this country turudi pahali tulikuwa 2007, where there is breakdown of law and order, where goons take over a country. It cannot happen. Na mimi ni vile nasikia Wakenya wakiongea hawatakubali. Mwaka uliopita tulikuja Chwele, Speaker of National Assembly Wetangula, mtu hapa amekuwa youth winger ya UDA. Speaker of National Assembly ndio anapanga fujo, tukapigwa tukaumizwa hapo na polisi wanasaidia goons. Leo tunaenda hapo na wananchi wamesema watapambana na hao goons, kwa sababu sasa kama serikali imeabandon wananchi, Speaker of the National Assembly has become a youth winger. Instead of making good laws for this country, he is organizing goonism na kukataza watu kutembea Kenya. How can it be? Wewe pia Wetangula, we are putting you on notice. Yes. Next year utakanyaga kwa bao. We have started now putting people on notice because we are sure we'll form government. Wale mnatumika na William Ruto kuiba mali ya Kenya, kunyakua mashamba ya watu, hiyo mashamba mtarudisha. Ile mali yote ya Kenya inauzwa kiholela bila kufuata sheria, hiyo mali itarudishwa. Sisi tunasema, nimeona ametoa PS ya education, ame mishandle the education sector. Alikuwa siku watoto wamechomeka Gilgil, ako huko Baringo anasema two term. Amemtoa. Ile minister is clueless. President mwenyewe is clueless. Hii Kenya imekuwa is a country on autopilot.
The president is out of the country most of the time. Sasa alikuwa nje, tunamwambia rais karibu nyumbani. Si yeye ni mtu ya nje? Anakuja hapa kubadilisha nguo aende tena. Sasa anapanga kwenda Ufaransa. So the country is on autopilot. Nobody is in charge. The Minister of Interior is a chief goon. The Speaker of the National Assembly is a youth winger. Mungu utuhurumie. Na mimi nikiwa hapa kanisani nina huzuni sana ya kwamba tulipotafuta serikali na William Ruto nilikuwa naibu wake. Tulisaidiwa sana na kanisa la Kristo. Na tulienda makanisa kila pahali. And for the first time, the Church of Christ believed that they had a candidate. Tangu tuachane na huyu William Ruto, sijui nini ilishika yeye. Amegeuka kanisa la Kristo. Na kanisa imehangaishwa. I can't believe it. Mimi nauliza William Ruto, tangu tuachane, what happened to you? Why have you turned against the Church of Christ? Ile tumeona jana ni aibu kubwa. Goons wamepangwa na Kipchumba Murkomen na John Mbadi kwenda kuvamia na kuhangaisha wale walikuwa pale All Saints Cathedral wakifanya post budget analysis ya kwamba goons sponsored by government, escorted by police, wamefika pale wamevamia kanisa la Kristo. Hata wakati wa Moi ambaye alikuwa dikteta mbaya, Moi hakuvamia kanisa ndani. Hata Timothy Njoya walimpiga nje ya kanisa, hawakuingia ndani ya kanisa. Tunashindwa, iko shida gani William Ruto? Wewe ulikuwa unatembea na Biblia kila pahali na kusema umeokoka na kuimba nyimbo za Kristo. Imekuwaje serikali unaongoza wewe umepatia Murkomen nafasi, blank check, to have goons finance them to cause terror against the people of Kenya? Unakumbuka tulivamiwa pale kanisa Witima ACK Church by 12 police officers armed with grenades, bombs, tear gas, wakatuvamia kanisani, na walikuwa wamepangwa na Murkomen na William Ruto ameidhinisha. Na tangu wakati huo uchunguzi ulifanywa na ukakamilika, na hao maafisa wote wakajulikana, na faili ikakuwa tayari wapelekwe kotini washtakiwe. Kipchumba Murkomen akasema wasishtakiwe. Uzuri officers ya polisi wale wamekasirika sana, kwa sababu polisi wanasema hapana kazi yao kuumiza wananchi, kazi ya polisi ni kulinda wananchi. Na wanalalamika sana, wanaambiwa kusindikisha goons kuvamia kanisa. Polisi wamenitengenezea duplicate file ya hiyo uchunguzi na majina ya hiyo watu na ushahidi. So those 12 police officers, I want to inform you today that criminal acts have no time limitation. Next year, because rais atatoka hapa kati yetu, tukiingia ndani nyote hao police officers, because of the duplicate file, even if it is destroyed, it will be reconstructed. Mutakanyaga kwa bao na mutajibu mashtaka ya kuvamia kanisa la Kristo na kuumiza washirika. Israel wameandika barua, wamesema Mkenya yeyote asikanyange Israel ako na Ebola. Wamesema mtu yote ambaye amepitia Kenya asiende Israel. Huyu Ruto ametuweka kwa shida. Kwa nini wewe William Ruto? Waamerika wanasema Muamerika ako na Ebola asikanyange Amerika. Hawataki aende huko na ni Muamerika. Wakasema tafuta kanchi moja ya Afrika ambaye rais yao anapenda pesa, patia pesa tupeleke Ebola huko. Sasa wewe kusema Ebola ikuje Kenya imeanza kutuletea matatizo. Now Kenyans cannot go to Israel. Israel works with European countries. Wengine wakifuata hiyo mtindo, si tumekwama?
Nimesikia Duale akisema watu wataobey court order. Ni uongo. Hiyo kitu inaendelea. Hapo Nanyuki ni karibu Wamunyoro. Hapo karibu na Wamunyoro iko town inaitwa Chaka. Malori yote ya kuuza mchanga na mawe na changarawe na kila kitu inakuwa hapo. So juzi nimeenda kwa boma, nimekuta nataka marekebisho kidogo. Nikaamuka 6 nikienda Nairobi kwenda kutafuta lori inipelekee mchanga na kokoto kidogo. Kufika pale hakuna lori hata moja. Malori iko wapi? Oh, wamepata kazi pale Nanyuki ya kupeleka mawe, mchanga, kokoto kwa kujenga hii center ya Ebola. More than 200 lorries, I could not get a single lorry. CS John Mucheru amenipigia kwake ni hapo. Ameniambia pia hakuna malori. So wewe Duale unatudanganya mumesimamisha. Hiyo kitu inaendelea. Na pale malori wanalipwa cash. Kwa sababu hiyo mjengo inaenda haraka sana. So tunataka hiyo airbase ifunguliwe press to go and confirm whether the construction is going on or not. Please William Ruto, umetuumiza, umetuhangaisha. Lakini kutuletea Ebola umeenda too much now. Si ndio? Si jamaa amezidi. Na mimi naona hii Ebola nikipima mimi, amejua hii kiti imeenda. Amekuwa hapa magharibi jana, hata amekasirika ameenda. Ako Masaini sasa huko. Anajaribu kwenda kuongea na Wamasai. Amekuja hapa amekwama. Watu wamepewa jana pesa. Kila mtu shilingi 3,000. Amewachia wabunge, wamegonga wananchi, wamewapatia 1,000, wameiba 2,000. Na hao wanasema vile Ruto ameiba hii pesa, hata wacha hao wamuibie. Sasa ameenda Masaini, amehama hapa. Hapa ni ngumu. Amepiga hesabu, hii kiti imeenda. Sasa anataka alete Ebola, kuwe na outbreak, watu wakufe, ndio airishe uchaguzi na mwaka 2. Hiyo ndio nia yake na ndio mpango yake.
Tunawaomba tu na tumekuja na unyenyekevu, tunagonga mlango wako, mwananchi wa kawaida, wewe ndio uko na kadi. Mimi nimekuja tu kuomba kwa unyenyekevu, mtufungulie mlango, mtupee nafasi hiyo ili turekebishe nchi yetu. Na pia kuwaomba tafadhali, msife moyo. Haya mambo yanaweza kuwa namna hii, you can lose hope. Ukifika mahali askari wanafukuza watu mpaka kwa kanisa. Hata leo asubuhi wakati tuliingia hapa na George Natembeya, nilimuuliza mbona kuna askari hapa na tear gas? Mimi nilikuwa nafikiri tunaenda kanisa. Kanisa kwa nini kwa askari na tear gas? Mimi na Natembeya tulikuwa kwa usalama. Alikuwa regional commissioner, mimi nilikuwa waziri wa usalama. Na tulifanya kazi vizuri sana na ndugu yangu huyu George. Na tunapendana na mimi nampenda. Sasa sisi hii mambo ya kubeba tear gas kwa kanisa, kuleta askari na rungu kwa kanisa, nataka kuwaomba viongozi wa serikali na munisikize, ninawaomba kama ndugu yenu na kwa unyenyekevu, munajiletea laana kufanya maneno haya. Ama namna gani wananchi? Munajiletea laana tu na viongozi wetu wa usalama.
Tukumbushane pia, hatuwezi kukubali tabia ya kuleta uhasama, ghasia mahali patakatifu kama kanisa. Juzi wakaweka tear gas kanisa huko Nyeri la Anglican Church. Juzi kwa Anglican Church again, All Saints Cathedral, wameweka magun mahali watu walikuwa wanaulizana hii bajeti itakuweje, wakaleta magun wakatawanya watu ambao wana heshima duniani kote kama vile Amnesty International, Kenya Human Rights Commission, TISA. Kila kuchao hawa watu hawajui watafanya nini. Sasa tukitoka hapa tuelekee Chwele, isionekane Chwele ni mahala pa fujo kila wakati. Na spika wa bunge la Kenya anatoka hapo. Tumepiga safari ndefu sana ya Mheshimiwa Weta, baba wa Roma. Sasa ikiwa huwezi kukubali viongozi wafike waongee na watu wa Chwele, na wewe ni national leader, hiyo ni sura gani ambayo unapeana kama kiongozi?
Hizo pillar zote za leadership ambaye Father amesema, ile ya mwisho is the most relevant to us. Sacrifice.
Sacrifice. Leadership katika taifa la Kenya hatujui sacrifice ni nini. Kiti cha urais ni kiti tamu kweli kweli. Maana rais ukikuwa mahali kila mtu anasimama, unapiga salute. All state resources ni zako. Maisha yako yanakuwa sawa sawa, hutawahi kuona tabu tena. Huwezi kutuambia kwamba tukikuwa president umesacrifice. Ni watu wamesacrifice kufanya wewe ukuwe rais. Lakini kwa hao wote wamekaa hapa, wengi wanataka kuwa marais wa Kenya na wengine wako hapa kama kina Sifuna, si ndio? Sacrifice. Sacrifice. Lazima sisi tuangalie kama taifa tunataka kwenda wapi, majukumu ni gani? Tukishajua majukumu ya rais ambaye anakuja 2027, ndio tuangaliana hapa tuseme ni nani anatoshana na hayo majukumu. Na sisi wote tukue objective enough kusema kwamba haya ni majukumu ambayo yame-identify. Ndani ya roho yangu mimi naamini tunataka rais ambaye from the first day hatapeana amnesty to corruption. Leading from the front, kama Rais Ruto amefanya makosa, anapewa 60 days kuregesha mali yote ambayo amechukua ama akamatwe. That kind of leadership. Wale viongozi wote ambao wamepora mali yetu wakaenda kuficha mataifa nyingine, ikiwemo hapa Uganda kuna fedha zetu zimefichwa. Wanapewa 30 days, hiyo pesa irudi ama wakanyage jela. Wale watu wote ambao wamehakikisha kwamba elimu yetu katika taifa imekufa, hata watoto mimi naona wanaimba, mimi nawahurumia sana. Hawa watoto wanachoma mashule kwa sababu ya stress. Hatuelewi mfumo wa elimu inaenda wapi. Mfumo wa elimu inaenda wapi? Kuna total confusion in the education sector. Kuanzia chini, mwalimu haelewi mfumo inakaa namna gani, mzazi haelewi, director of education haelewi, waziri wa elimu haelewi, Ruto haelewi, Natembeya haelewi. Tunapoteza maisha ya watu. People who are responsible for these stupid policies must be held to account. We want a president ambaye hatataka tu kuwa Ruto akuwe mkubwa na kufinya watu. We want for the first time to create a president who understands what servant leadership is all about. Hatutaki president ambaye anakejeli wengine kwamba yeye amejenga magorofa na malami ya kwenda kwake, na wengine because they were interested people in serving the people hawajajenga mabarabara ya kwenda kwao. We want a leader who understands the problem of the people.
Na nataka niombe ya kwamba sababu tuna safari ndefu, nipeane nafasi kwa wenzangu waje wawasalimu. Kwa viongozi wenzangu kutoka magharibi mwa Kenya, leo padri ametuambia mavuno ni mengi, lakini wanaovuna ni wachache. Leo nataka niwaambie ya kwamba katika eneo hili, those leaders who have the qualities Father has said, ambao wanaunganisha, ambao wanalinda wananchi na kupigania Wakenya, ambao are selfless enough kupeana mwelekeo na to sacrifice. Mwananchi mafuta ikipanda kwa ushuru asimame na mwananchi huyo. Kanisa Katoliki, Father, maaskofu wetu wamekuwa mstari wa mbele kupigania huyu mwananchi aliyo chini, ambaye amefinywa na ushuru, ambaye hawezi akapumua. Mafuta yameongezwa juzi na shilingi karibu 40, imeenda over 200 and was it 30 something, almost 240. Leo tuambiwa eti serikali hii na Mheshimiwa Ruto wako hapa Western ati wamepunguza na cent 22, sio hata shilingi kwa petroli. Walipandisha na almost 40 shillings, ati wanapunguza tu only 10 shillings kwa diesel. Gharama ya mafuta hapa bei iko juu, kwa hivyo gharama ya maisha iko wapi? Juu. So we want leaders who can fight for the wananchi as our church has done. Hapa Western ni wachache sana. Kutoka hapa Kakamega kuna kijana ameingia hapa. Kakamega yote wabunge wote walisema yes, ushuru utoke bottom uende wapi? Up.
Kijana huyu wa DAP Salasya peke yake alisema no to the finance bill. Mpigie makofi jamani. Bungoma hii ni wabunge wawili tu walisimama na nyinyi wananchi. Mbunge huyu wa hapa Kabuchai, Kalasinga Majimbo, na mbunge wetu wa DAP Kenya wa Bumula, Wamboka peke yake. Wabunge wengine wote walisema yes sir, ushuru upande na gharama ya maisha si imepanda jamani?